Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Siku zote huwa ninawaza leo, kesho, miaka 50 ijayo na miaka 100 ijayo, nchi hii iwe wapi? Sasa kuna yale ya leo na kesho, yawezekana nilikuwa tayari nimeshaweka, lakini ya miaka 50 tayari nilikuwa nimeshaanza kuzungumza na wenzangu. Kumbuke Wizara ya Mambo ya Ndani ni wizara ambayo ina watu makini sana. Ni majeshi. Na jeshi la magereza,
Mm.
wahamiaji, kuna polisi, kuna zimamoto. Ni watu wanaokwenda kwa amri. Kwa mfano, nikianza na magereza, nilikuwa nachukia sana kuona serikali inatoa chakula kwa wafungwa.
Mm.
Na ndani ya magereza kuna wataalamu wa kilimo, kuna wataalamu wa viwanda, kuna wataalamu mbalimbali. Je, tunawabadilisha vipi hao wawe productive ili magereza iweze kulima, wajitosheleze kwa chakula na ziada iweze kupatikana? Kikubwa unakwenda unaangalia, hatuna mtaji. Hamna mtaji, hamna matrekta. Sasa huna matrekta, wengine wanaofanya kilimo matrekta wanayapataje? Na wewe uko serikalini. Tunashindwaje kuitumia serikali hiyo hiyo magereza wakawa na matrekta, wakawa na vifaa vya kilimo vya kisasa, na wana maeneo makubwa, wakalima, wakajitosheleza chakula na wakauza kingine, wakalipa ile mikopo. Hayo ni mambo ambayo nilikuwa nikiyaona na nadhani sina uhakika kama yametekelezwa au yaliishia wakati mimi nikitoka au yanaendelea. Sasa ni vitu ambavyo nilikuwa, huo ni mfano tu wa magereza. Ukiangalia hata jeshi la polisi, nilikuwa nimezungumza nao tukakubaliana kwamba think of how to get a better and friendly uniform ambazo kama hamko kwenye shughuli za kutuliza ghasia mnavaa ili raia unayemsave ajisikie more comfortable. Sasa mnavaa kijeshi jeshi tu kila wakati, na nyie wakati mwingine mnataka kusave raia. Sasa wakati wa amani, wakati wa shughuli ambazo si za kwenda kupambana na fujo, huna sababu ya kuvaa nguo. Unaona askari kwa mfano wa Uingereza au sehemu zingine akipita amevaa nguo, amevaa kofia, inamfanya mtu kwanza aanze kumadmire, apende kuwa polisi, Na hata akiwa anaongea naye wanaongea kama mtu na mwenzake ambaye wamevaa vizuri tu. Sasa wewe umevaa combat, Tena yale makombat yale, mimi kwa kweli sikuwa nayapenda, nilikuwa nasema haya tuyavae tunapokuwa kwenye mahala tunatuliza ghasia, mahala ambapo ni field.
Mm.
Sasa tuwe na nguo za kusave tukiwa na amani, na tuwe na nguo ambazo tunazivaa kwa ajili ya upolisi wetu ule wa sasa pameharibika jambo, sasa tunataka kutuliza, na zenyewe zinakuwepo. Hilo ni la kwanza.
Sasa
Sasa sijui kama hayo yameshafanyika, lakini angalau naona trafiki wa kike
yameanza. Mm.
hayo yalikuwa ni kidogo. Mnaonaje nyie mkiwaona trafiki sasa hivi wanavovaa? Kidogo hata trafiki wa kike Anakuwa free anapofanya movement.
Unaweza kuwasemesha kidogo.
Anakuwa free. Sasa ndivyo hivyo, hicho ni cha kwanza. Lakini sasa makazi na mahala pa kuishi hawa polisi, nyumba zao, je, tunaweza tukapata wapi hela za kuwafanya wote wakae kambini? Kwa sababu hawa ni askari. Leo yametokea maafa, askari mwingine amepanga Mbagala, mwingine amepanga Gongo la Mboto. Utapiga filimbi gani itakayowaleta hawa askari katika dakika 30 wakakusanyika?
Haiwezekani.
Ilikuwa ni jambo nalo ambalo nilikuwa naliona, na nadhani niwaombe hata na wenzangu walioko walione kama ni jambo muhimu sana. Na hizi pesa haziwezi kupatikana serikalini tu, ni lazima kuwe na utaratibu, na hawa wanaweza kujikomboa zaidi kwa teknolojia. Nilikuwa naangalia filamu moja, nikaona hata Nairobi wana kamera kila mtaa,
Jiji zima lile. Jiji zima.
jiji zima. Kwa hivyo mtu aliyeko ofisini kwenye ile mitambo anaona kila kinachofanyika. Kwa hivyo kama kuna tukio limetokea, tuseme Manzese saa fulani, kwenda kudrive ile diski yako ya kompyuta na kuleta katika saa ile na kuona nini kilichotokea katika eneo hilo ni rahisi sana. Hiyo nilikuwa nimezungumza, tulikuwa tumeanza mipango na nikasema hii inaweza kujilipa yenyewe.
Subscribe MCL Digital.